Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update, nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama kawaida tukianza waga lazima tuulize hii raya jo juu ya the mental health na mental state yako. Unaendeleaje jo?
You guys, say niko fiti.
Yeah.
Yeah, na give thanks because at least naona kama mashida zangu zinaanza kuisha.
Yeah.
Nilisikia announcement ya president alisema shauri kutakuwa na skyscraper.
Yeah.
So nangoja hiyo skyscraper, you guy, unajua?
You guys.
Kama ghetto jo anaweka skyscraper, you guy jo.
Ila yaga na za obvious. You guys, 25 floors ni skyscraper.
You guy ni skyscraper, you guy.
Islando maybe.
Nini nakwaga?
You guy kwa slums.
Zizi. Lakini yenyewe on a serious note, KICC waga na floors ngapi?
28, you guy.
Yenyewe ni skyscraper.
Ni kwa 28, si 30 something.
30 ni Times Tower. Times Tower ni 31.
Yeah. Oh, yeah, Times Tower ndio the longest.
Oh.
Lazima waangalie unalipa ushuru hapo chini kweli wewe? Yeah, unalipa ushuru. Yeah, lazima watu waangalie wakiwa juu. Si hata ni wamekatika na sisi. Kuzina kamipi wao kaga chini. Alafu wanaona like hii area yote ni raya ka thao zimelipa ushuru, but wanaona raya thao 10.
Per day.
Yeah, sema hizi raya hizi kwani hazilipi ushuru? I think hiyo ndio reason ya nini.
Yeah.
So hii story imekuwa kubamba sana, hii story ya ziwa. Ya nini?
Imenibamba jo sky ya shauri because unajua sky unajua nishapanda Times Tower.
Ya Shauri. Yeah. Yeah.
Na kitu moja raia juu ukiwa juu ya Times Tower unaweza ona Nyayo.
Yeah.
So unaona distance kubwa sana. So nikidunga kwa skyscraper na ni ya gava, you guy, na ni bei yake raia juu nimesikia ni thao tano sita.
Yeah.
You guy jo itani nice up mbaya. Naweza kuwa naambia watu wangu ile ni Mathare nilizaliwa pale. Pandeni mpaka juu. Unaona pale.
Kitu funny na hii raya ikipanda tu kwa rooftop ama ni skyline, lazima acheki Eastlando ni side gani.
Yeah. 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 Hiyo ni kitu watu wajui jera, Like, na hiyo ni opportunity ya kuambia se.
Ati saa ghetto ni hii ghetto yetu inaweza kuwa side gani?
Ndio hiyo.
Si ndio jo? Niko nataka kuambia se jo, kama uko Patreon you're missing out jo.
Yeah.
Tuli have like a very good Patreon session tukibonga juu ya marriage and fatherhood. Wase walibambika sana juu this dude was vulnerable. Una notice ilikuwa vulnerable.
Yeah. Yeah.
But apart from that, like one of the things ile I think hiyo tulipatiaga wase ile ilikuwa inafaa kuwa content ya Patreon, hii raya vile iliingiaga Skynest, the first thing inauliza ni ghetto iko side gani.
Ati, ati, Eastlando ni side gani?
Always you guys always look for the ghetto, man.
I always look for the ghetto, you guy, because unajua nikiishi hapo nitajua mahali crime inatokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua skyscraper, you guy, tumezoea nyumba za chini. Na nyumba za chini unajua kuna vile tumekuwa tukideal na waizi.
Yeah.
Because unasema simama pande ile atatokea huko. Skyscraper, you guy, iko 28 floors. Ako floor ya 10 pande. Alafu unajua mwizi akiwa fit alafu anaweza fika juu atake kujiua jo.
Mwizi akiwa fit inakuwa ni shida. Yeah.
Aseme najirusha. Mwenyewe ananikaribia tunaenda pamoja.
Lakini najua shida hii raya, alafu kitu inanibamba ni 1 minute ni skyscraper, ingine ni skyscraper. Hata nimeamua jo. Yeah.
Skyscraper ni zenye Ruto anajenga.
Yeah.
Skyscraper ni zenye yeye ashaipanda.
Yeah. Oh.
So hizi za mtaani skyscraper.
Si ndio nasikia jo zinatolewa hivyo. But sasa sawa, kwa hii skyscraper wewe unaishi kwa floor gani?
Yeah. Are you guy, mimi naona katanibambia, si alisema zinaweza fika mbao 25.
Ya 25.
Mimi naona
Zilikuwa nafaa kwa 16. Sio Kenya vile waga ni kiraya. Like tayari ishachorwa na wakadesign 16 floors. President anaenda tu anasema tengenezeni 25. Inabidi sasa lazima kila kitu ibadilishwe 25.
Mimi naona kakinibambia mbao. Mbao naona itakuwa fiti. Kabisa. Sitaki kwenda juu kabisa because you never know, you guy.
You never know kwa nini?
You guy jo huko juu jo. Kenya mapilot wa Kenya uchoma.
Kwa nini nafikiria?
Helicopter inaweza ingia na dirisha.
Unaweza ona simu yako iko connected to some airline wifi.
Lakini sasa 20 floors na 25th unafikiria ati kutakuwa na difference bigi?
Kutakuwa na difference moja bigi sana, you guy. Difference moja bigi sana. Juu unajua Kenya si unajua tu vile raia zimezoea kuchoma.
Yeah.
Kutakuwa na of course a cheating wife. Unasikia unajua bibi yako tunamuonaga hapa 17th floor, unajua sasa labda uko floor ya 4. 17th floor ni pande mpaka huko. You guy jo unatoka kwa Kenya na hasira. Bibi yako tumemuona hapa 18th floor.
By the time unafika huko juu, you guy jo, unapata ashamaliziwa jo, raia imekaa jo hapo nje na short.
Ashamaliziwa shot jo.
Iko hii nyumba iko sawa.
Hey, 'cause hiyo ni kitu funny jo.
Eh? Eh.
Eh.
Like ndio ishi place kaa hiyo, 'cause of course naturally wanaenda kusema hizo keja zitakuwa na lift.
Mm. Mm.
Mm.
But hii ni gava
Yeah.
Mm.
ya Kenya.
Mm.
One expect gava ya Kenya, 'cause ukionaga hizi makeja, like ukienda place kama Kilimani, Lavi, place hizo makeja refu ziko, kuna service charge.
Mm. Mm.
Hizi raya za Kenya tayari rais ashaziambia the most zinaenda kulipa ni 7K.
Mm.
Mm.
Zitakubali history ya service charge, 'cause lazima hii lift ikuwe maintained.
Mm.
Lift ita maintain na thao.
Haiwezi kuwa maintained na thao.
Yeah, sunacheki.
Mm.
Mm.
So inamaanisha at some point lift itaacha kuwaka.
Mm.
So lazima kwa umeenda 25th lazima ukuwe fit, 'cause kila siku itakuwa inabidi unachapa 25 floors kwenda na kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu watu wajuagi juu ya kuteremka, you gotta jua kuteremka waga hard.
Mm. 'Cause unajibalance.
Yeah, 'cause kuteremka kile happen,
Mm.
Mm.
like body yako nika inavuta damu chini waga, yani utachoka ukienda down,
Mm.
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 'cause watu wasi mtu choka tu kwenda juu.
Mm.
Juu ni harder, but kwenda chini pia ni shida.
Mm. Mm.
So watu watakubali jo.
Mm.
Mm.
Alafu sasa hizo macheating jo, macheating scandal, 'cause sasa kama wife wako yuko huko juu,
Mm.
Mm.
you guy by time unafika huko hata huwezi fight.
Hawezi.
Yeah.
Amebuy time.
Eh.
You guys unapata tu raia ikwambie sawa, ushafika, wacha saa tupigane.
Mm.
Uko, inataka amani.
Tingojeni kwanza.
Ngojeni kwa. Yeah, time unafika hapa.
Eh. Eh.
Hapa nasikia inakwambia nini? Ah, hata kwanza inataka tupigane kickboxing.
Mm. Mm.
Unajua miguu imeisha. By the time unafika huko juu hauwezi rusha
Yeah.
Eh.
teke yote.
Eh.
Raia ni za kutandika. Alafu by the time unafika chini, kama ifa amekuwa akienda 17th floor, body yake ishazoea.
Mm.
By the time unateremka na yeye
Ishazoea.
Mm.
anaweza kutandikia huko chini. 'Cause pia na ni kitu moja ile utaki jo.
Kabisa. Guy.
Yaani ako flexible na anakuwa flex tuko juu juu.
Eh.
Yeah, jo.
Ah.
Ian, okay, she place ka hiyo.
Mm.
Kitu ya kwanza inani, okay, mi nikiishi place kama hiyo, the farthest naweza enda ni third floor.
Yeah.
Mm.
Mm.
'Cause mimi sana najua fear of heights.
Mm.
Mm.
Siwezi ishi huko juu.
Mm.
Fear, ati mimi niishi 25th, easy.
Mm.
Alafu na raya za kawaida, easy.
Mm.
Mi hata second floor jo tukipita hapo niko na shida jo.
Mm. Ah. Ah.
But vile tu maybe Ian amesema third floor, nikienda mbali kabisa fourth floor.
Ah. Mm.
Juu mi sasa
But huko ma 25th azi. Yeah.
Mm.
mi sasa ni tuseme una move in 20th floor.
Yeah.
Unaishi aje?
Yeah.
Yeah. Unajua unaweza dismantle kitanda,
Yenyewe jo.
Mm.
lakini kuna couch huwezi dismantle.
Mm.
Na hiyo luggage yote utaipandisha aje huko juu?
Mm.
Alafu mi na ujaka
Mm.
Alafu namba stima zimepotea, lift
yangu jo.
Mm.
ile haifanyi.
Mm.
Mm.
You guy, mi na ujaka yangu niko huyu TV wangu tutafika naye hapi. Huyu TV yuko 75 inch. Wacha tu. You guys, siwezi enda huko juu kaka.
Eh, eh, eh. You guys, sasa unajua hapo raya za kawaida ndio zitakuwa ziko job.
Mm.
Hizi raya za zoaga zinabebea watu mizigo
Yeah.
Mm.
na wizi, you guy. Kama ni 25th lazima wizi itakuwa.
Mm.
Yeah.
Juu kama za paipu ziko ashuna na raya zinateta viatu jo.
Yeah.
Ukiacha viatu nje, you guy, ukitoka jo balcony hakuna mtu, floor zote hakuna mtu na njumu haziko jo.
Mm. Mm.
Unashindwa imefanya nini?
Ukiuliza watchman, anakwambia sasa unataka nijue kila mtu mwenye anaishi hapa. Wewe unaweza jua kila mtu mwenye anaishi ya kungolea jo.
Jo, hauwezi jua.
Mm.
Juu 25 floors utajua kila mtu jo.
Juu raya za Eastlando, unapataga most of the time wewe unaishi na mabeshte kama wawili, labda
Hiyo ni mtaa. Hiyo ni mtaa on its own. Eh.
Yeah.
bro, mama, tutoi, unajua mko watu kama watano kwa hao. So hizo keja zitakuwa ngapi jo? Na niko sure zitakuwa na wochi, sababu keja za gava zinaga wochi.
Mm.
So gate itakuwa inabaki tu hivyo keraya.
Yeah.
So wizi itakuwa inaendelea, you guy.
Mm.
Nyi mko huko floor ya juu jo, you guy.
Mm.
Vitu zinaibiwa huku chini jo.
Mm.
Yeah.
Raia inaiba tu vitu chini jo ikiweka kwa hao. Mm. Mm.
Alafu unajua shida vitu kama viatu ni kitu kama Air Force One
Eh.
Mm.
Mm.
ama vile nini ile Shigwana alikuwa anaziita ndege.
Mm.
Mm.
Ukiona hizo ndege shida ni moja jo.
Mm.
Hauwezi sema ni yako.
Ni yako.
'Cause karibu zote ni white.
Eh.
Mimi nikiona vaa size yako, unless kuna vile ulikuwa umescrape jina yako umeiseti, hakuna vile utajua ni yako.
Mm.
Mm.
So unapita tu na raia uko ni aje buda,
Eh, huwezi jua.
Mm.
poa poa, kiatu. Wewe raia imeng'ara kiatu yako na kiatu poa buda.
Eh, kiatu poa.
Eh.
Nafika juu jo unaona kiatu ni ile, alafu iko ni mtu wa miraba minne.
Mm.
Ni
Mm.
Mm.
raia pia huwezi fight.
Inakuwa itakuwa ni drama, itakuwa ni drama.
Ni drama you guy. Alafu tena unajua raya mob za ghetto waga zimezoea kutoboa toboa tu ukuta. So lazima wo itatokea.
Yeah.
Juu sasa unajua kama huko mko 25th and then unasikia raia inapiga nyundo huko chini kwa wall, unajua hey, we namna gani unataka kutuangushia nyumba?
Ina
Unajua raya za ghetto. Unapata garaya jo ina hang jo TV kwa wall na nyundo jo. Inaita raya ya welding jo.
Yeah.
Nataka utoboe ukuta utoe hii mawe. Unajua uko juu yake unasikia mawe. Kuna raya zinabomoa ukuta jo.
Yeah, structure.
Na ni 20 ni structure you guy.
Yeah.
Kitu ingine jo siwezi, okay, siwezi amini building refu kama hiyo. Jo vile Kenya kuna kuanga na land grabbing.
Yeah.
Unaweza pata ni kalikuwa ka wetland fulani you guy.
Yeah.
You guy kazame uone nyumba inaenda ikiwa 24 floors ama.
Kanena tu pole pole.
Kanaenda tu kakizama.
Yeah.
Alafu sasa shida pia ni stima upotea. Kenya ni the same country. Wacha tuseme lift ina work, kila kitu ina work, stima imepotea. Alafu ni ile stima ya nasikia, ni aje kuna transformer imeanguka. Inamaanisha hiyo si immediate. Lazima ufike wewe unaishi 20th floor kaa wewe. Alafu kuna kadingo fulani hapo. Unajua unaweza kuwa unanyongewa tu kwa stairs.
Yeah.
Yeah. Kulikuwa na hii design Zaka alikuwa anasema ati grand budake alikuwa na do linakumulika macho alafu anakutandika. So unaweza kuona kama tu vizuri. Alafu raia inakumulika macho mara moja ja. Si ule uko blind mse mwingine anakuchapa nget lock.
Lock.
You get unanyang'anywa tu hivyo. By the time unafika huko juu you get una cause vile mtu hujiambiaga, unajua hata ukilipwa do jamaga, nikishafika tu hapa kwa hii gate yetu, niko sawa sasa. You guy jo unanyongewa jo 15th floor. Kwako ni 20th jo, kuna giza.
And
Ile time unanyongwa hata wewe mwenyewe ndio unaambia raia like, niachieni tu maisha. Wacha kana fika hiyo level.
Eh.
Niachieni tu maisha, ni nitatafuta zingine.
Eh.
Siko, lazima tukuachie ndio utafute.
Mm. Mm.
Another thing, maji ishe.
Mm. Mm.
Yenyewe maji pia ni serious.
Mm.
Cause maji itapampiwaje ifike 25th floor?
Si mnaenda na mitungi huku chini.
Mm.
Alafu sasa lazima upande nayo.
Mm. Ay, lazima upande nayo, lazima.
Jo. Hii ni
Napata karaya kana mimi napelekanga mitungi hadi 10th.
Mm.
Watu wa kutoka hapo wajipange.
Kuna kwa organize.
Ajabu turaya.
Eh.
Ama raia zibeba.
Hizo raya za kuuza maji zitakafunga.
Hata ukiangalia mtu yote kuna building refu kama hii.
Eh. Mm.
Mimi sijai pitisha maji 10th floor.
Eh.
Hii kitu inakaa ni idea kali sana, but naona inaenda itakuwa na changamoto.
Eh. Mm. Mm.
Itakuwa na changamoto mingi sana cause ukifikiria juu ya mageto, first of all kutakuwa na hiyo story ya maji, stima, service charge, cause originally hakuna vile una expect wase watembe 25 floors.
Mm. Mm.
I don't think, unajua pia hata tizi inakuwaga too much, tizi pia si poa.
Mm.
So kuchapa 25 floors every day
Mm. Mm.
Yeah.
at some point ita affect needs zako.
Mm.
Cause unafaa kuchapa tizi tu just enough, si ile like too much at every day uko hey, floors up floors down.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia hiyo ni mabibi watahangaisha raya hapa.
Alafu pata hata hazina balcony za kutosha.
Mm.
Unapata kuna raya iko 7th floor na area yake iko rooftop.
Mm.
Yeah. Pia yenyewe wasona rely on aerial pia itakuwa ni shida. Cause raya za ghetto bado ni raya za aerial.
Eh. Ni raya za area. Alafu sasa wataanza kuweka maerio kwa mabalkoni za wasee. Kwa hiyo unajua nilikuwa nimeenda kununua cable bwana ya aerial. Imefika tu hapa 16 floor. Acha niweke hapa. Raia ataka kuingia kwako yeke nini? Kwa nini jo?
Place unahangua.
Jo, unaambia hapana bana, itabidi wewe uchange pesa upande mpaka baba.
So the idea is there jo.
Itakuwa ni kiraya kabisa. Itakuwa ni Mm.
So wacha tungoje tuone vile hiyo execution itakuwa.
Mm.
Of course mi nikisikiaga anything about housing na feel poor, because the ultimate thing ni if there is cheap housing around, ita affect like rent all over.
Mm.
So rent itabidi ziende chini.
Mm.
So it's a very good idea. But now kuna vitu nafikiria hawajafikiria, because hata 16 floors was too much. 25 floors inakuonyesha tu yenyewe Ruto alitoka Sugoi akikuja Nairobi.
Mm. Mm.
Jokoza juu changamoto za maisha huku. Stima ndio maintain place ka hiyo, lazima kuwe na stima
Mm.
Stima 24
24/7.
Mm.
Yeah, so unapata
dedicated, like
Mm.
yeah.
hiyo block inafaa kuwa na Na ka transformer kake.
Yeah. Unacheki hii raya ita transformer generator.
Generator. Yeah, ka generator.
Unacheki.
Or whatever, but pia hata au ka transformer juu.
Yeah. Nataka KPLC walete transformer yenyu juu
Juu unaona sasa kama unaona kitu kama lift.
You nikaambia place kama hiyo na transformer hii block iko wapi?
Mkiwashauria mna rights jo.
Juu kitu kama lift mimi niko sure itamaliza kitu kama 6 months.
Yeah.
Juu mimi nakumbuka nikiwa mtoi ghetto jo, hiyo ndio ilikuwa starehe jo. Lift jo, raya zinapanda, unateremka, ulikuwa tunaenda town unaingia tu kwa lift you guy. Saa tutoitwa ghetto you guy, tutakuwa tu kwa lift 247. Unaona? Haitoki 14th floor. Iko tu hapo kila.
Inashinda ikienda hivi.
Juu unajua ni keja iko kwa ghetto.
Inaga
Tutoitwa ghetto unajua tunataka, so itaharibika tu. So ina stima.
Alafu najua kile mnasahau ni sijua zile kamba za lift ziki by accident zikatike. Unajua ile kitu happen ikishuka, but unajua what happens ukiwa ndani, ni ita happen?
Yushuka. Stima zinazima.
Zi lift ikiwa 25th floor alafu ianze kuanguka ikienda chini, utasurvive ende mpaka ground floor?
Huwezi survive.
Hausurvive.
Inakuja hivyo?
Lift ikianguka ukiwa ndani, so uko ndani vizuri kabisa, umesimama, especially kwa umesimama, I don't know kama there's a way to brace yourself. Lift ikianguka ni ile tu science, you guy ndio scientist jo, so ile ni force inakuwaga mass times acceleration. Lift ikianguka kutoka 25th floor ikampaka ground floor, kile ita happen kama haija slow down, ikam to stop, ikailikuwa hivi poop, utajicrash wewe mwenyewe, utajicrash kuzitakuwa ni kama weight yako times 10 unikuwa umeangukiwa na soka huko 8 kgs, nikuwa umeangukiwa na gunia ya 800 kgs.
All that weight. Yeah. Hiyo weight yote itakam. 8 8 8.
Unajicrash we mwenyewe, unavunjika spinal cord. Una sawa try kumagine nini kitu na niniwa na gava. So mi kile advice raya jo, kitu ya gava buda usichukue more than third floor. Yeah. We tumia ile level, hautaitumia lift.
Yeah, you guy, you
Utakuwa ukiona tu wase kwa lift uko hata service charge unakosana na watu. Unajua service charge ilipagwi ni sisi kutoka fourth floor mpaka chini hatulipagi service charge.
Aya.
Service charge ni kutoka juu.
Ni wale watu wa huko juu. Yeah.
Watu wanatumia lift. Yeah, unatoa tu hizo za ovyo jo.
Na hiyo lazima utapata basi kuna superhero za ghetto. Utapata kuna raia ishai survive sasa kitu kama hiyo unasema. Yuko bwana, kuna siku bwana ile katika 23. Nikaanzia krrrr, inakuja. Nikaona si dedi ndani. Nikagusa mlango kwanza. Raia unapata inapiga story vile ili survive hapo ndani. So
'Cause inaweza bidi ujue tu vile, 'cause the main thing ni hiyo sudden stop. Energy is not lost, is transferred.
It's transferred, yes.
So hiyo energy lazima ikuwe transferred pahali. So unaweza vunjika mgongo jo, uti wa mgongo jo ndani ya lift ya Ruto jo. Itakuwa ni hard so but
Yeah. Rapture naka ira ya na fia yake ya hate imefanya hadi mahesabu za mass times accelerate.
you guy ni shida.
Ugaiwa ulali jo, unaotaka ukianguka ni.
Si hivyo, but najuaga hiyo story. Alafu pia apart from that ushaisikiaga ile hii happen hapa na hii ile kuna lift ilikuwa na shida, alafu mlango zikafunguka na kukuwa na lift, alafu kuna mlevi alikuwa. Ulisikiaga hiyo?
Oh, eh.
Eh, 'cause hiyo pia happen.
Eh.
Ile lift imebaki huko chini, but mlango za lift zinafunguka. Like any idea ya a government place lift siko hapo. Yeah. Mi hata nishaendaga time nilinotice ati mtu utembeaga nini, time nimeenda annex, City Hall annex.
Eh. Eh.
Ai, bidi jo nilitandika mguu, sijui nilikuwa naenda floor gani, nilikuwa nacheza nini
Eh.
Haukuingia kwa hizo lift?
na nikarudi chini hivi.
Haukuingia, lakini siko na lift.
Ulisema lift ni ya maghost waka.
Yeah, sitakagi hizo story, but I think hiyo time hata kuwa kumekatwa stima.
Eh.
Yeah, City Hall annex tumekatagwa stima jo.
You guys.
Kanjo na KPLC uleteana za ovyo.
Eh.
Yeah jo.
Nani? Ni
Wanatoleana hizo mbaya mbaya.
Yeah, ai ngozi amjalipa land rates, nyi amjalipa stima. Eko nene.
Oh, basi lakini hiyo keja naweza taka kama zitajengwa zile raya zita benefit kabisa. Ni hizi raya waga zinakuwa na ka shop chini ya building.
Yeah.
Unajua sasa you need building atika mbili tatu.
Yeah.
Hiyo ndio raya itakuwa na record za hapo hivyo. Juu itakuwa inauzia tu raya za hapo. So itakuwa na record za hapo hivyo kiraya.
Hapo si naletea shopkeeper za ovyo.
Sa wabonga stories za lift, eh? Nikakumbuka unajua kwetu ni ocha jo.
Yeah.
Na tukuanga exposed kwa buildings ama tao.
Yeah.
Niko nafika class 8 hivi unaambiwa, wale watu wachaenda Nairobi mkono juu. Unajua mkifunzwa geography kuna area hata mnasikianga tu kwa mbuku.
Nyika Plateau.
Nilikuwa na beshte yangu anaitwa Jack.
Aliniambia yeye aliingia lift after high school.
Mm. Mm.
Na ni job
Oh.
Mm.
alipata hapo ST
Mm.
Mm.
ni zile za statistics. Mnapewa form na flyer, mnaenda kujaza questionnaires.
Mm. Mm.
Sasa yeye akipata lift, raia zikienda kupanda lift, yeye alikuwa anatumia stairs.
Mm.
Mm.
Juu hakuwa anajua the whole mechanism.
Mm.
Yeah.
Wasi utumiaje.
Mm.
Siku moja akasema mi najijaza. Kwani iko nene.
Iko nene. Yeah.
Akaenda kiingia kwa lift.
Eh.
Mm.
Lakini wase wanapita hapo wanamwangalia vifani.
Mm. Mm.
Mm.
Wanapita, wanamwangalia.
Mm.
Mm. Hakuwa amefinya floor.
Nashangaa, hii lift kwanza hata haikuwa na lights.
Mm.
Mm. Oh, haikuwa na stima.
Kumbe lift ilikuwa out of order.
Eh.
Yeah. Yeah, iko tu ndani. Amesimama kwa lift iko out of order.
Ilikuwa tu ndani.
Eh.
Yeah.
Oh.
Out of whatever. It was not, it was being maintained, so iko inatumia.
Yeah, jo. Yeah. Mm. Raya zinapita.
Oh. Oh.
Alafu raya za Kenya hufurahiaga hivo.
Eh, kukuchekelea jo.
Ukiwa fala, raya hubambikaga sana jo.
Mm. Eh, lakini kuna hiyo keja tulikuwa tumeenda nikaona lift inatumia kadi.
Yeah.
Sijui kama wataweka hiyo technology hapo.
Spira yajo last week.
Hizi za ghetto itakuwa hard.
Mm?
Ghetto itakuwa hard kutumia hiyo.
Mm, na juu ya juzi jo naona napelekwa juu juu nikiteremka chini nashindwa ni nini jo.
Yeah.
Alafu hizo vile umesema hizo raya zinaniangalia tu. Zinajua atajua tu anadharau ma watchman na mimi hata sijui kama kuna kadi inafaa kutumika.
Yeah. Yeah. Mtu kama za nini Isich na South C wa Somali karibu zote ni hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nikadi.
Kadi.
Kwa hizo kuzizo raya
Mi nilicheki hizo nini pale City Blue.
yeah. Yeah, pia ilikuwa.
Alafu the curve.
Mm.
Yeah, hizo zilikuwa ziko kwa nini?
Kadi.
Yeah.
Mm.
But hauko unajua hiyo?
Mi nilicheki hapo tu. Zi.
Ai, mimi nimeenda places mob sana. Isili na nini? Na South C.
Pia mi sikuwa na mezea jo story ya kadi.
Mkadi jo. Hawezi ingia tu hapo.
Kwa hivyo basi hapo inakaa kama hizi za gamu.
Yeah, ni serious unzaenda place ka hiyo uibe TV.
Mm.
Alafu inabidi lazima mtu akam na kadi yako nini.
Mm. Mm. Mm.
So umeiba TV kwa umeshindwa kushuka nayo jo. Unapatikana tu hapo. Hawaje vile Wasomali hawezi cheka na wewe.
Eh, jo you guy jo. Kila raia iko na sword jo.
Ama iko na sword na kupatia choice mbili.
Unaiba TV.
Either uruke from 14th floor ama ati mi hata sitakuwa.
Eh? Mm.
We ruka tu from 14th floor.
Eh.
Juu lift hawezi tumia.
Eh.
Ama nimalizane na wewe na hii sword.
Eh. You guy naona hata hiyo inaweza kuwa tocha ya manini ya madingo. Juu kama ni raya za slum, hivyo venye umesema ndio kutaenda.
Siziko pro.
Ukishikwa kama wewe ni mwizi unasikia tupeleke kwa building. Unapelekwa mpaka 25th. Unaambiwa amua tukuchome ama uruke.
Ya mtu patiwa choice ingine impossible.
Eh. Jameni si mnichome. Juu unaangalia huko chini, unapata jua huko chini Eastlando juu kumejaa mamawe. Wanakuambia ruka, ukipona tumekuachia.
Alafu jo, by the worst accident usurvive. Guys, mnasemanga nothing is impossible. Usurvive jo, umerushwa kutoka kwa 20th. Inaweza kuwa nini? Kuna raya ilikuwa ina
Kuna mode.
Mm.
transport ma mattress.
Mm.
Wewe umekaa umeangukia mattress na ukarushwa juu na ukarudi.
Eh. Eh.
You guy unaweza okoka jo.
Eh. Eh.
Yesu, niliona damu ya Yesu.
Eh.
Kuna mode alikuwa anatuchapia, you guys work hard. Kwa mode wetu wa Kema alikuwa anaitwa Akala.
Mm. Mm.
Work hard.
Mm.
Kwa sababu mtu hata ukikosa pesa, when you are poor you do not die.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Unaenda unasimama kwa barabara uchotwe na gari unavunjika mguu.
Mm.
Hadi unaruka kutoka juu ya building, unachapa chini, una bounce.
Eh.
When you're poor.
Eh.
When you are poor.
Eh. Hata ugonjwa hazikushikagi.
Yeah.
Yeah.
Juu nakumbuka tukiwa Githare, raia zilikuwa, kansa ni ya wadosi. Ushasikia mtu akona kansa hapa Githare? Juu hakuna raia iko na. Hiyo diabetes ni ya wadosi. Mimi sijaisikia raia ziko.
Yeah, ina make sense.
Because hizi diseases ni za lifestyle.
So theory yenyu ni ile life inataka ikutandike.
Eh? Mm. Mm.
Yeah, ina deal na wewe.
Yeah? Yeah. Like, yani life hash.
Inaitwa papendi.
Yeah, jo. Kama vile Musa wanga life is bisexual.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah, life is bisexual. So ina haraka na wewe.
Eh.
Aina.
Ah, huyu, yeah, friend with benefits.
Eh.
Wataka jo life, nataka life ibaki single haitaki.
Eh.
Imekuamulia.
Inakuwaga hivyo juu nakumbuka kuna raya fulani ilikuwa inasema mimi unajua sijui hata hypertension ni nini. Nilisikia kwa TV.
Yeah.
Nasikia kila siku matajiri wako na hypertension. Nashindwa hizi ni gani?
Weka ukizaliwa kulikuwa na tension.
Eh, jo.
Ukisikia hata vitu mob, vitu kama mental health.
Eh. Mm.
Mm.
Mental health, as much as it's a concern,
Mm.
Yeah.
it's more of a concern to rich people
Mm. Mm.
Mm.
than poor people.
Mm.
Yeah.
Na si ati watu wase poor hawako stressed.
Mm.
Ni vile wase poor wana believe stress ni part of life.
Mm. Mm.
Jora yeye namkaga tu asubuhi iko like, mi nasikia tu kujiua leo.
Mm.
Alafu ina stretch kidogo iko like, lakini ani najua kinipatia ile 30 bob nikule dondo niko sawa.
Eh. Iko sawa.
So yeye anachukua hizi suicidal thoughts
Eh.
Mm.
everything
Mm.
Eh.
ni juu yuko poor, kumbe
Mm.
Mm.
you're sick.
Mm.
Mm.
Lakini unajua kamdosi
Eh.
Mm.
akiwa na hizo mental health nini
Mm.
Mm.
kwake ni shida ndio imefanya.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, ndio chikigiwa dosi wanakuwaga na hizo.
Alafu
Yeah.
Mm.
nacheki kwa ghetto kuna population ni wasee wengi.
Mm.
As in, before siku iishe utapata raya ziko na shida mob sana kuliko zako.
Eh. Mm. Eh.
Yeah.
Mpaka kama cheki za hizi zangu ni za kujiekelea juu.
Raya ziko na maproblems jo.
Mm?
Yeah.
Yeah.
Raya ziko na maproblems mbaya sana.
Mm.
Unapata raya ziko na mashida mpaka mashida zako tu.
Mm.
Mm.
Ni kama vile kitambo nilikuwa naambiwa ati unajua ukienda Kenyatta unaweza ponea kwa reception.
Mm.
Eh.
Na unajua ni uongo jo.
Oh.
Ngoja niendege huko jo na malaria.
Eh.
Hakupona.
Nilipona jo you guy.
Eh.
Ulipona?
Niliona raya jo inaingia na accident haina mkono iko hivi jo.
Eh.
Nikaona haina haja, wacha ningojee atibiwe jo.
Yeah.
Nilikaa for like 3 hours jo akiingiza raya kama hizo jo.
Malaria hata Anopheles zikaogopa
You get
Zikaogopa.
zikatoka kwa system.
wala isha ni hapenia.
Mm, mm,
Mm.
Au unaishi hapo. Kwanza hii area ya casualty.
mm, mm,
Yeah.
Eh?
Unaponea kwa reception.
Ah, yuko unakuwa hata paramedic. Hapo pia unaanza kupeana first aid.
mm, mm.
Mm. Unaona yako ni ujinga.
Eh.
Mm.
Eh?
Kwanza niliona madha fulani analetwa juu. Raya zinapiga nduru.
Mm.
Juu kuna raya unajua stretcher si mob.
Mm. Yeah.
So ukiona raya imewekwa kwa stretcher, jua jo it is life and death jo Kenya.
Mm.
Mimi nakwambia jo raya zilikuwa zinakuja jo zimebebwa, unaona huyu anafaa kuwa kwa stretcher.
Mm.
Ameshindwa kusimama jo, lakini hayuko kwa stretcher.
Mm. Eh.
Kuna raya iliniambia uko na ugonjwa gani?
Mm.
Nikamwambia niko na malaria. Ananiambia enda tu nyumbani.
Hii ni ujinga.
Raia iliniambia tu live. Wewe utatibiwa. Watu wa accident wanaingia mpaka usiku saa 8.
Yeah.
Eh.
Accident wanaingia hapa.
Mm.
Hebu enda hapo nje uangalie ambulance.
Mm.
Nikaenda najua unajua ambulance inapakiwa jo kiraya.
Mm.
Eh.
Nilienda home you guy.
Kameza malaria queen. Eh.
Jo, nikameza tu madawa.
Mm.
Mm.
No, kanini. Yo just sijaifikiria juu story jo.
Mm.
Mm.
Ile like unaona cause hata asomaumia haikuwagi ni emergency.
Mm.
Ushai notice?
Mm.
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 Pia unaweza come tu hapo jo umevunjika nini?
Mm. Mm.
Mm.
Ah, wanakutreat tu zile za wewe tulia.
Mm.
Mm.
Yeah, alafu so
Mm.
Mm.
hiyo ni serious jo.
Mm.
Yeah, but tuna look forward to hizo hao, tunajua zisaidie kikam to stories na marent na nini.
Mm. Mm.
Yeah, so
Mm.
Mm.
hiyo story wacha tubonge juu ya kuna hii poster ilikuwa ina go round, apparently ni ya mchawi wa Nigeria.
Mhm.
So kitu ilinibamba ni vitu huu mchawi wa Nigeria anatibu.
Mm.
Mm.
So ira inatibu headache,
Mm.
Mm.
inatibu malaria, inatibu typhoid, diabetes, inatibu strong penis. Sasa nashindwa strong penis.
But the strong penis.
Yeah.
You guys, strong penis nilifanya akuwe mchawi.
Nashindwa sino, nashindwa jo. Nashindwa hii ni hii tai strong penis, nashindwa yeye ndiye anafanya yako ikuwe strong ama anaitibu ikuwe not strong.
Ah, like ikuwe soft. I think kuna raya ilipata akiondoa wife ya with a strong penis, you guys.
Yeah, jo. Akaamua lazima ininiwe.
Anasema this beast must be tamed hii area.
Eh.
Yeah, jo.
Eh.
So nikafikiria tubongeje hizi raya.
Mm.
Mnazionaje hizi raya za kutibu like waganga?
Mm.
Mm.
Views zenyu waga nini juu ya waganga?
Mm.
Tukianza na Ian.
I respect them, they are good businessmen.
Mm.
Hiyo ni raya zenye zina capitalize na mashida za watu.
Yeah.
Cause wanaangalianga tu, wanaenda tu mtaa wanaona wenyewe wale watu wako na wakiara hapa ni wengi.
Mm. Mm.
Yeah.
Anasema natibu kipara.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua kuna pia yenyewe natibu vipara.
Yeah. Mm. Mm.
Ati bibi kutoroka.
Mm.
Mm.
Angalianga tu mashida za mtaa.
Eh.
Mm.
Kisirani.
Yeah,
Visirani.
Eh.
kisirani. Mm.
Eh.
Ati wewe ni mwanasiasa na ulipoteza.
Eh.
Yeah.
Chusa.
Mm.
Natibu hiyo.
Mm. Wasiwasi. Vitu zingine hata haziko.
You guy we try kumagine jo we ni Raila jo upitie hapo jo.
Mm. Mm. Mm.
You guy natibu mwanasiasa kupoteza. Raila Jones akula moto jo.
Asimama unapata Raila kwa posta anasema Joey.
Eh. Eh.
Joey.
Nokia mlango jo. Alafu on top of that jo raia inaitwa Ruto inakuita mganga jo.
Mm.
So unaweza kuwa umekatika mbaya.
Mm. Unajua mimi kitambo sikuwaga najua Anxiety ndio inaitagwa wasiwasi na waganga.
Mm.
Eh.
Oh.
Mm.
Oh.
Hiyo ndio wanaitaga wasiwasi.
Wasiwa.
Tunatibu wasiwasi. Juu nilikuwa naona unajua hata sikuwa najua anxiety hiyo ni nini.
Na kwani you guy anakuwaga na anxiety, you guy?
Hmm? Ah ah, sinaona gara mababi wakisema I have anxiety, sijui nini. Unajua tu siku hizi.
Kwani nyi raya za ghetto mnaga anxiety?
Hakuna raya ghetto iko na anxiety you guys yo.
Kwa nini?
Hakuna hata raya moja iko zote tu. Si ndio maana nakwambia watu walikuwa waelewi mganga anatibu nini. Ulikuwa ni wasiwasi inatibiwa nini?
So hata kuniambia raya za ghetto mnaga wasiwasi.
Raya za ghetto hazina wasiwasi you guy.
Kwa nini?
Mm.
Hakuna hata keja zikiban.
Mm.
Unasikia raya inasema ai, kitanda ilikuwa ya chuma. Mattress ndiyo itachomeka, bed ndaipata hapo. Raya iko inakwambia tu mi viti mubai za chuma juu kunaweza chomeka. Unashinda.
Sanduku pia ni ya chuma.
Sanduku ni ya chuma you guy. Everything ni ya ni fireproof jo.
Ni fireproof.
Raya inasema ah, unajua hii keja, hiyo kitu ukisikia inapiga kelele iko wiki kidogo juu ilichomekaga. Juu ilichomekaje?
Sometimes inapakwa tu rangi.
Inapakwa rangi na raya na buy cushion jo you guy.
Life iendelee.
Hakunaga cha wasiwasi ama nini. Hakunaga cha nini ama nini.
So ukienda according to era ya ghetto, ikiingia na nini inaitwa kitanda ya mbao, mnachukua huu ni amateur.
Mm. Huyu ni amateur you guy. Huyu ni amateur.
Huyo atashikwa na wasiwasi.
Huyu ni amateur.
Atashikwa na wasiwasi. Atakuwa na anxiety.
Atakuwa na anxiety.
Atahitaji mganga.
I think sasa hiyo ni nini, introduction, induction.
Eh? Mm.
For manu wale wasi wanaingia hiyo mtaa for the first time.
Mm. Mm.
I think sasa hiyo wasiwasi ni yao wakipatwa na calamities kama hizo.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Because vile hii raha iko inasema jo, juu ghetto kanakuwaga serious.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua zile siku za kwanza maybe umeingia na katenje, umeanza kucheza music loud.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe unafikiri una impress raya, kumbe raya ziko like, there's something to steal.
Kumbe it's a business opportunity.
Eh?
Yeah, there's something to steal in that house.
Eh.
Alafu unajua vile mnachiki kama ocha,
Mm.
Mm.
kile raya uduni unapata katenje ni ka small,
Mm.
Mm.
but raya imeenda ikaibaia nyungu. So imeiseti ndani.
Mm.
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 Jua kisetiwa pale ndani jo kanatoa bei zingine akanaga.
Eh,
Mm.
So raya inapitia huko nje iko like,
eh, eh.
Mm. Mm.
your sound jo,
Mm.
Vibrations.
your vibration. Alafu sasa maybe unacheza some ni ile inakuwa Bob Marley,
Eh.
Eh.
Rastaman vibration, yeah.
Mm. Mm.
Raya inakuja jana utakateje kasema kwanza kabla kapatikana, juu kamefichwa kwa nyungu. Kabla kapatikana iko kwa taje imechukua
Eh, eh.
Yaani, ni kale
tenje na imepasua nyungu.
Eh.
au unajua ni kale kandae jo.
Ni kadogo.
Eh.
Juu nakumbuka hizo tulikuwa tunatesa nazo madem. Juu raya zikiwa ghetto ilikuwa hautaki watu waingie kwako.
Eh. Mm.
Juu hutaki watu wajue the type of system you have.
Eh.
So ulikuwa unapata raya iko na katenje kadogo, kadogo kabisa.
Mm.
Kulikuwa mpaka na turedio tungine tudogo and then imebuy amp na iko na
Mm. Mm.
Yeah.
hiyo nyungu.
Mm.
Sasa inatishia raya zingine.
Mm.
System zimekuwa bei kali.
Mm.
Nimetoka Luthuli nakwambia radio 40,000. Unajua time jo 40,000 ilikuwa ni mashine nyingine jo si ya kawaida jo you guy.
Eh. Eh.
Ni kwa zile ma system zilikuwa zinabebwa na pick up juu ni vile ni kikubwa juu kiredio kilikuwa kibigi.
Mm.
You guys vile utakuja kuingia kwa hiyo keja. You guy jo ni nyungu jo na mtungi chini ya bed na vitu za
Si ndio? Bezi napuliza.
Eh.
Alafu najua kuwa na safari na gwani na bidegi jo, the music has to be loud jo.
Mm.
Yani like the music has to shout, unajua, cause problems in a whisper in your ear like, ja bado jalipa stima.
Eh. Jo, sijaisikia nini. Ushaicha kibenzi na chuna?
Eh? Aben sauti yake waga chini ya maji.
Wase wengi walikuwa nazo. Like ndani zinachuna.
Mm. Mm.
Eh.
Like uki pump up the system, like zinakuwaga na some of the best sound systems, but inakuwaga so good that ukifunga window nikaa uko enclosed in the sound.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
So zinakuwaga hiyo design. Akina BMW, they
Mm.
Mm.
have perfect sound,
Mm.
Mm.
but sawa si wanazi own, si wahuni. Unajua ukiwa mhuni ndio waga una
Mm.
Ah.
yeah. So ukipata raya imeteremsha window ya Benz alafu ina blast ngoma, hata
Mm.
No, si mwenye hiyo Benz.
wasi wa yeah.
Watu wajua umeomba.
Mm.
Hiyo ni ya kuomba hiyo.
Yeah, watu wanashinda jo ni gani hizi.
Mm.
Mm.
But sasa kuna bonga juu ya waganga jo. You guy wewe ndio uliishi ghetto.
Mm. Mm.
Haukuwa unaishi karibu na kamganga fulani?
Ami arifu yangu alikuwa mganga, alikuwa anaitwa Karis. Eh.
Mganga msapere.
Eh?
Mganga msapere jo.
Alikuwa mganga lakini keje ya uganga ilikuwa Ungem, lakini anaishi Githare.
Mm.
Hiyo keje ilikuwa Ungem alikuwa amechukua karibu na mto.
Na yeye mwenyewe na wasoko wanajua ni msape.
Eh?
Mganga ama zi hapo like cause najua hiyo ni out.
Zi. Eh.
Cause waganga
Eh, eh,
Ah.
tunajuaga ikiwa
Mm.
eh,
nini jo ni either coast
Ah.
eh.
Kaa si Coast ikuwe ni
Mm.
Kambani.
Mkamba.
Alikuwa TZ.
Yeah.
Yeye alikuwa mganga kutoka Tanzania.
Yeah, Tanganyika.
So Tanganyika, so alinipatia some secrets za kuwa mganga. Juu alikuwa gana tortoise you guy.
Yeah, oh.
Alikuwa na mzee Kobe ameipaka rangi ya kutishia tishia raya. Sikumbuki alikuwa anaitaje. Saa akifika unge mko hiyo keje ya hustle, alikuwa anakawachilia hapo nje you guy, kaanza kupiga.
Kasanif area.
Jo. Sasa watu walikuwa wamekaingizia jo mbaya jo. Watu walikuwa wanakaona wanatoka mbio jo. Jo alikuwa anakaita jina fulani sijui wangwana fulani jo you guy.
Yeah.
Alafu jo ameka train jo nikapet jo.
Yeah, kamiko trained.
Akikaita kana kam jo you guy.
Yeah.
So ndio alikuwa ananiambia ati unajua hii uganga tunauza uoga. Yeye alikuwa ananiambia customer akiingia unaogopi hiyo mzee Kobe unamfukuza.
Yeah. Oh.
Jo.
Ndio hizi raia waga mpaka na nyoka.
Oh.
'Cause nyoka ikitoa kichwa pale niko hey.
Oh.
Hiyo raia ilikuwa inajua mpaka species za nyoka zile hazina sumu.
Yeah.
Alikuwa ananiambia kuna nyoka nyingine ya black na white. Hainanga poison. Ukipata mtu anauza uniambie na shino hii raia.
'Cause ikiekelea nyoka kai hapa kwa shoulder je. Nakwambia, kuna shida gani? Alafu kuna kanyoka kafanya uko like
Lakini inaweza kosa poison na ikuwe na swallowing ability.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. But sasa lazima ikuwe big.
Ni tule tudogo. Uto ni tule tudogo. Twa kiraya. So alikuwa ananiambia tu hivyo kiraya vile uoga wanauza uoga. That's why wako na hizo animals. So usipoogopa hizo animals inakaa hutamwamini.
Yeah.
Juu alikuwa anaingia tu kiraya, raya inaingia, alikuwa ananiambia hiyo uganga lazima raya ikuwe na uoga ndio believe. Bila uoga haiwezi believe. So ukiingia kwa keja, unaambiwa umekutana sijui na nani hapo nje? Unasema sijakutana naye. Inahitaji hiyo mzee Kobe. Unaona mzee Kobe imeingia kwa keja.
Yeah.
Ilikuwa ni peta, alikuwa anakuja nayo mpaka Githare.
Yeah.
Lakini sasa raya za Githare.
So Githare ndio inafanywa training.
Githare walikuwa wanajuaga yeye ni mganga. But Ungem hakuna mtu alikuwa anajua yeye ni raya ya Githare.
Yeah.
Na ilikuwa inakafunga mbaya.
Yeah, jo, si ni hivyo jo, 'cause watu wagawaoga design utaweza kunini hicho.
Ilikuwa inakafunga mbaya.
But hiyo pia inanionyesha pia hizi raya za kuomba. Unajua ni the same thing. Yeah. Alafu talking of raya za kuomba, kuna I think ni clip ya msee anaitwa Pastor T. Pastor T alikuwa anabonga vile saizi raya zinarekrutiwa. Alafu raya zinarekrutiwa ziingie kwa homosexuality and lesbianism. So lazima niwaulize jo, kukiwa na ka recruitment kanafanyika na watu wanalipwa. Yeah, 'cause kuna msee ashaiandika, I think tulitaja, sijui kama tulitaja kwa hii au tulitaja tukiwa na Zack, ilikuwa kuna msee alikuwa anasema vile wase hulipwa ati ukiingia the homosexual organization, 'cause ni organization you guy, LGBTQ, unalipwa 300,000. Alafu every month unatumiwa ka 60K ile kuchill tu, kuspread propaganda ya nini, upost tu pale ndani like I identify as. So acha niulize, kama si lazima uguzwe rasa, unaweza recruit wase? Acha tuanze na hii anjo. Utakuwa ukilipwa kila mwezi kurecruit tu wase, wewe mwenyewe si lazima uuze nanga yako, lakini unaweza recruit wase wakue. Would you recruit?
Target per day ni watu wangapi?
Maybe ukirecruit maybe wase kaa ashu hivi, at the end of the month unalipwa 60K.
You guy anaweza kuwa employee of the month.
Yeah.
Kila mwezi. Kila mwezi.
Yeah.
Mpaka wananiambia like, how do you do it?
Ucheki nao.
Unaweza kuwa na recruit.
How do you do it?
Unataka watu wachomeke ya hela.
Kuna raia ziko huku nje. Ni kubaya you guy. Economy ni mbaya. Kuna msee alikuwa amepost nini?
Yeah.
Naitwaje? Tray ya supermarket.
Yeah.
Hiyo cart.
Yeah.
Alikuwa amefanya shopping ya 10K. Na haikuwa nini, vitu hazikuwa zimetoka pale chini juu.
Yeah, yeah.
Unajua una expect kuimejaa. As umesema life yenyewe ni bisexual. Tusha recruitiwa kifulani you guy.
Alafu unajua kitu interesting vile umsa amesema hivyo ni vile life imekuwa hard. Literally kona recruit wase ni bottom up you get. Because hizi raia una recruit lazima zikuwe ready to put their bottom up you get. Unajua hiyo?
Hata unamwambia tu wewe ni aje, Naambia ni aje pale utakuwa una
The bottom up approach. The bottom up approach.
Eh?
Si unajua ni nini? Yeah, you guy, the bottom up because life is shitty.
So Mr. Raptor, wewe ndio Rastaman akuom.
Eh. Eh.
So tuambie jo, as a
Ah,
Hata life is hard tu.
Rastaman unaweza recruit raia mazi?
you guys unajua kazi ni kazi. Juu hata warasi wako wera.
Mm.
Jo mimi kama ni 60,000 per month.
Yeah.
Ah, mi na set up jo.
So ukiambia raia nini?
Keja ya mabati.
So raia imekam kwako. Nasikia unafanya recruitment. Now sell it to me.
You guy mi nitakuwa na patia raya.
Niselie.
Mm.
Ni kama mahubiri na nimekata hapo nje ya kanisa. 60,000 kama unataka tukate break. Niko raya ziko nataka kukatwa break. Kujeni, raya zinakaa hapo. Inakuwa sasa ni kama church. Nahubiri kabisa. Watu wengi wanaona ni kama kuwa mwanaume wewe ni virgin ni kitu ya kujivunia. Kama wewe ni mwanaume na wewe si virgin si kitu ya kujivunia. Vile mnaniona hivi nilikuwa homophobic. Nilikuwa naingia Twitter naanza kutusi watu. Vile nilianza kupatiwa 60,000 nikasema kata break.
Mm.
Bottom up.
Bottom up. Hiyo gari mmeona hapo, hiyo gari hapo nje, raia ziko ni gari make gani?
Eh.
Range Rover. Sasa kama unataka Range Rover kubali tukate hiyo gari. Na recruit ya kaso kila siku jo. Raia zinakuja hapo mbele kwa kanisa. Nimejitolea, nimeona afadhali nisikuwe virgin tena kama mwanaume nipeleke kule. I want to become them. Unajua labda wengine ni warasi. So hakuna them, hakuna hii,
Yeah.
Eh.
ni them.
Ni them.
Juu siku na hizo manini wanajitaga nazo they, they, si vitu kama hizo, he, she.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unajua, unaweza kuwa unaambia raya pia, do you know why things are tight?
Mm.
It's because your ass is tight.
You need to loosen up.
Yeah, you need to loosen up, you get. Yeah, literally.
Loosen up.
Ndio tengeneze do. 'Cause kuna kuwaga na hizi matheory mob sana zile muchekigi, wase wakizipush huko online. Life ingekuwa easy hivo that unaweza recruit wase na utengeneze do.
Mm.
Kuna wase wengi wale wataki kufanya, wale wangefanya hizo story, 'cause life ni hard.
Mm. Mm. Mm.
Jora watu sawigi hiyo kitu moja.
Mm.
Life ni hard, people are trying to make money and people will make money.
Yeah.
Mi najua kile unafanya na rasa yako inihusu.
Mm.
Mi nakupeana tu.
Mm.
Wewe ukikubali bottom up ni bottom up.
Ni shida yako.
Yeah.
Mm.
Naambia tu hacha ile design za Uhuru za wacha hustler tawale.
Eh.
Yeah, you guys are bottom up tu hapo roho safi.
Kabisa. Na mpaka kuna kwa mpaka na nini vile tu church inakuwaga na wanaitagwaje ma witness.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Mpaka mimi naleta ma witness kama wanne.
Testimony.
Mm.
Testimony. Raia nasema, nawaambia, waambie ulikuwa unaishi wapi? Karaya kwa hapo, mimi vile mnaniona hivi, nimeteseka Korogocho nikapatana na huyu jamaa. Akaniambia utakata break, nikasema takata. Vile mnaniona sasa hapa niko na Prado mbili. 60,000 inaingia mwisho wa mwezi. Nani hapa hata hapo uulize raya. Raya zitakuwa.
Mm. Eh.
Yeah, you guys 60K hezi kuingizia Prado mbili, you guys. Lakini unajua itakuwa zile zangu za naishi vizuri, kukaa tu ndio sikai vizuri.
Nakwambia ukai poa.
Kuishi utaishi vizuri.
Eh. Mm.
But hizo ni zile tu ma theory wase waga nazo.
Yeah.
Hakuna mtu atakurecruit Illuminati utengeneze do.
Mm. Juu hizo za Illuminati nilikuwa naangalia.
Hakuna mtu
Unajua nilikuwa mkidi hivi, hiyo story vile ilitokea. Nilistudy nikaona, hey, kila mtu mwenye anaitwa Illuminati ana make it bana.
Yeah, yeah.
Nani watu wanawachukia? Mm. Na nika find out ni bullshit.
Yeah, yeah. Of course.
Wanaitaga wadosi hivyo.
Mm.
Yeah, life ikikutandika vizuri.
Raya mob.
Unajua life ni za kutandika mpaka uone saa ingine lazima wana cheat. Unajua hivyo?
Wanache.
Life inaweza kutandika mpaka umekaa chini uko like hakuna vile. Sio wanaweza kuwa wana make it tu vizuri.
Mm.
Lazima kuwa tu wana cheat.
Mm.
So ndio naanza hizo stories za Illuminati
Mm.
Illuminati alafu kusota jo waga mbaya.
na vitu.
Mm.
Sijui kwa nini raia waga ina imagine tu utakuja kuokota do. Juu nakumbuka kuna siku jo tuliona ka briefcase fulani jo kwa takataka.
Mm.
You guy nilipata tumekimbilia raia ka nne jo. Si wote. Tukapata jo kamejaa jo takataka jo, mafood zimeoza.
Nani
Ni kama raia ilikuwa na briefcase ikaweka takataka za keja na ikatupa kwa takataka.
Yeah.
Wewe una imagine tu naweza tembea hivi nipate 100,000.
Iko tu kwa briefcase.
Jo na hakuna.
Mm.
But,
Alafu unajua ukiwa sick kile unaweza do, unatafuta do wase waelewi kama dola.
Mm. Mm.
Unajua watu waelewange dola.
Mm.
Alafu unachukua tu briefcase mzuri mzee, una seti jo dola fake.
Mm. Mm.
Like umezi print alafu unaiacha pahali.
Mm.
Raia inaichukua iko na ikishafika nao kejani, unajua itafika kejani check alafu ifunge. Tukatoa boy kumama zenyu.
Mm.
Mimi naishi vizuri sasa, mtanijua mimi ni nani. Rajo inatokea kwa ka forex bureau na hizo inaitwa makarao. Yaje zachukuliwa makarao.
Eh,
Itatea oh. Because ukikamna hiyo do first, the first thing utaulizwa ni hii pesa umetoa wapi?
Mm. Mm.
The first thing, because unafikiri ni oriji, utasema ni pesa yangu.
Mm. Mm.
Kwa sure ni pesa yako?
Eh.
Sawa, ni pesa yangu. Ngoja hapo tunaenda ku count.
Mm.
Una tu real money na count.
Mm. Mm.
Kamate kana kutoka. Kumbe hii time jo kuna makarao wameitwa.
Eh.
Kana patikana hapo jo, umeleta makaratasi.
Eh. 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 Eh.
Kwa sababu unajua shilingi, maybe unaweza jua shilingi fake.
'Cause kuna
Alafu unajua makarao you guy blanda waga wanakushika ni kama hawana noma.
Yeah.
Unakujaga, ndugu yangu wewe ndio uko na hii pesa. Hii pesa ni mingi. Unajua
Ulitoa wapi? Ni yako? Yeah, ni yangu.
Tunataka tukupatie security juu unaweza nyang'anywa ile pesa tunataka kukupatia.
Yeah.
So tuingie hapa ndani. Kila yeye ingia nikaenda kuwa security you guy.
Yeah, 'cause dola uchekiwaje?
Eh. Mm?
'Cause Kenya najuaga tunachekigi hivi, tunakachekigi tunakatwanga.
Mm. Mm.
So dola kuna hiyo line sijui.
Sijui.
Guy, dola hatuna rada.
Sijazoea.
Yeah.
Mm.
Kwanza unajua ukidungwa dola kitu ya kwanza
Tunakwambia jo.
Mm.
unaonanga ni kathin, kakaangi real jo. Ni
Mm.
Yeah.
Ni kadogo sana.
kathin kuliko, ni like almost half the size
Yeah.
Yeah.
Mm.
in width.
Mm. Mm.
Kulingana na hizi zetu. Tu kadungwa jo kako like hai.
Mm.
Mi najua tu unanichapia zifai kupitisha 1997.
Mm.
Yeah, oh, zile mzee kabisa.
Mm.
Oh, hiyo sijui age yazo, but mi kile najua ni ukifanya kitu kaa hiyo, kwanza your worst enemy, like raia wage imekukatia, unaamua wewe unasaidia tu briefcase tu, alafu
Mm. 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 Eh.
Hapo kwa mlango.
unazitolea kale, yeah, unasaidia tu ka briefcase tu pahali, nakuja inafungua hata inza kwa bag kuchisha kwa movies.
Mm. Mm.
Vile kwa movies waga ni bag iko na nika hii ile bag ya zake ya equipment, waga ukifungua hivi unaona do, alafu unaifunga hivi, so umejaza tu ma fake dollar, fungua hivi jo kya.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Alafu sasa uko ni mtiaji kabisa, unaweza kuwa umeirusha ka dola 10 oriji. So hii dola 10 ienda itest nayo, aipate iko sawa.
Mm. Mm.
Sasa hii juu ya inakuja tu kumama zenyu.
Mm. Mm. Raia imeanza kutusi watu ghetto.
Yeah, jo. Si akishai transport ameficha pahali.
Mm.
Then sasa nachukua ile siku jo, nda kwa biro ya mwalalo fulani jo.
Mm. Mm.
Ai, hapo hiyo time ndio utakubali. Because the first thing, the easiest way kukushika na do ni utaulizwa hii pesa umetoa wapi?
Ah, eh. Mm.
Umetoa wapi?
Mm.
Utasema ni yangu.
Mm.
Kwa sure ni yako?
Mm.
Yes, ni yangu. Sawa, ngoja hapo. You guy makarao na kam, unaanza kushangaa jo. Kana kuendeaje. Yeah, so kumekuwa na hiyo story. Alafu tukitoka hapo jo, acha tubonge juu ya story tabamba ira ya jo inaitwa Mr. Rapture jo. You guy jo, nataka kukuchomea jo.
Mm.
Unaona hizi stories za bestiality waga zina kunice jo hivi.
Mm. Guys, hizo story si ati zinani nice you guy.
Yeah.
Ni vile nimeishi ghetto na raya mob, ni vile tu hazitakai kuaccept.
Yeah.
Lakini zimekuwa bestiality imeziokolea for a long time. Mm.
Kwa nini jo?
Si raya inakwambia tu, unajua sisi mahali ilikuwa bana tulikuwa tunachunga mbuzi na unajua ukichunga mbuzi for long umeenda kichakani na mbuzi, the only thing you see ni mbuzi. Raya inakupigia story, alafu nasikia raya ingine pia imechangia, wewe pia ulikuwa unachunga mbuzi. Wewe pia ulikuwa unachunga mbuzi. So raya mob za ghetto waga zinalia na hiyo story. Mm.
So kuna hii story ili happen jo. Kuna raya ya Bungoma ilishikwa na ng'ombe jo.
Mm. Mm.
Yeah. So Mr. Ian, as a future farmer, nachukuaje hii story? Raya ilishikwa na ng'ombe.
Lakini unajua hizo size kuna kuanga na bullfighting.
Mm. Mm.
So ndio naona raya iliamua.
Ona raia inaamua kutake vitu head on you guy.
Eh. Mm.
Lakini unajua pia kuna history ya super gonorrhea.
Yeah. Nasikia za hii raya.
Mm. Mm.
Unasema haijafikia ng'ombe.
Eh? Unajua alikuwa anasema sasa kuna wale wanyama wanasemekanga ati sisi ndio si trade.
Haijafikia ng'ombe.
Mm.
Hizi sexually transmitted diseases, lakini hajaisikia ng'ombe.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So hizo raia zina practice safe sex, you guy. Nyi ndio mnajama
Yes.
Mm.
hapa.
Si bestiality.
Ah, si bestiality.
Ni safe sex je.
Siku hizi ni safe sex.
Yeah. Hoja, shida waga.
Alafu unajua hizo raia zilisikia market ndio kuna shida na huko ni mashambani.
Mm.
Sawa, since umesema ni raya safe sex, wacha tukuulize jo. Pale Kabete umeget ka Fresian kako kana kutoleaga maziwa, alafu upate jo raya iko nyuma ya Fresian yako jo. Inaipatia different strokes for different folks. Unaweza do?
Nauza hiyo ng'ombe, you guy.
Yeah.
Yeah. As in, like,
Yeah. Yeah. So anyway.
Juu unajua unaweza kuwa ulikuwa unauza hiyo maziwa.
unajua tena, unajua nini, animals zinakuanga na feelings.
Yeah.
Like zinajua harm.
Mm.
That's why unaonanga antelope ikicheki lion, you hepa.
Mm.
Mm.
Because the last lion ilikuwa hapo, ilihepa na family member wake.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
So raia ng'ombe kicheki, unajua kukamua ng'ombe lazima ufunge mguu
Mm. Mm.
Mm, mm.
za nyuma
Yeah.
Mm.
ama uweke place locked.
Mm.
Sana sana hizi za nini, hizi ng'ombe za Umasaini unaweza ikamua wherever
Mm.
Yeah, yeah.
mahali ziko, hata zikitembea. Hizi unachekigia hapa tao.
Mm. Oh, oh.
Mm.
Mm.
Ukamua tu on the go.
Mm, mm.
Lakini hizi domesticated hazijazoea wasee wengi.
Mm. Hizi ma grade.
Mm. Mm.
So lazima uilock.
Mm.
Hiyo ng'ombe utailock aje na ishaondolewa huku nyuma, you guy.
Mm.
Mm.
Na maybe ni msee ulikuwa umeambia akuje afyeke nyasi, akafyeka hadi ng'ombe.
Mm.
Raia hard working.
Literally. Rael kwambia he's a hard working man.
Sasa raia kujituma,
Raia ilikuja ikaamua. Mm.
Mm.
aka clean up kila kitu, kuondoa kila kitu, you
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
guy.
You guys, so Mr. Rapture, ira ya Bungoma unachikiaje hii story?
Mm. Mm.
Raia ilipatikana tu na ng'ombe.
Eh.
Yeah.
Unajua most of the time you guy, raya mob zile zimeshikwa kama vile hii amesema, si unajua ni kiraya kuna hiyo ugonjwa, mnapata raya mingi zinaanza unajua sasa niliona nikilala na msichana apate mimba, sasa hiyo ni shida.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikaona since mbuzi yes pata mimba na hii mbuzi naona ni kama haina mwenyewe. Niliangalia nikaona mbuzi haina boyfriend, nikaiangalia nikaona hii mbuzi hainanga boyfriend, sasa naitoa loneliness. Iko tu mbele ya magistrate.
Eh.
Loneliness.
But kuna raya moja ishaibambwa.
Mm. Mm.
Ikasema ili tulielewana na hii ng'ombe sababu mimi najua kuelewana na ng'ombe. Tukaelewa. Sasa nyinyi mkiona kama nilikosea, mlete ng'ombe iseme kama ni uongo.
Ng'ombe ikiwa complainer.
Jo, raya inalia lazima kwa kesi lazima ikuwe na complainant.
Mm. Yeah, yeah.
Nani alicomplain? Ng'ombe siko hapa. Angalia hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe zinakaa furaha. Alafu Blando unajua kwa kufanya bestiality, alafu ilikuwa imepatiwa ball na ng'ombe ingine.
Sana nashindwa gani mto iko ndani ya tumbo ime stress the whole village.
Jo. Jo, raya mwenye ng'ombe inaanza iko na mimba.
Eh.
Alafu tena was ikuwe kuna raya, unajua kuna kama vile hii anamesema, kuna raya uuzaga maziwa mtaa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani upelekagi kwa dairy. Unauzia raya za kawaida.
Eh, eh.
Unauzia watu na cups, unapima. Sasa iko kuna raya za kawaida zilikuwa zinabai maziwa kutoka kwa hii ng'ombe. Alafu imeshikwa na raya.
Zinaanza kudauti maziwa.
Jo, zinaanza kudautia maziwa you guy.
Mm.
Unaweza hata mwenye ng'ombe anaweza pigwa.
Yeah, yeah.
Umekuwa ukituuzia maziwa ya ng'ombe, kumbe mnakula ng'ombe nyinyi. Niko nilisikia maziwa inaonja fani, ilikuwa na ka chumvi chumvi.
Eh, raya waga hizo za ovyo. Zinaanza
Hii maziwa ikai inaharibika haraka sana.
Inaharibika, kumbe ng'ombe wanakula ng'ombe. Ai. Ng'ombe ilikuwa inatoa sauti, tunashindwa ng'ombe inatoa sauti, kumbe ng'ombe inakuliwa nyuma.
Lakini since tunaongea story ya bestiality, kuna raya vile unapatana raya fans wa podcast.
Mm, mm. Mm, mm.
Nasema ni kazi poa sana.
Mm.
Ni ilikuwa last week, last Friday actually.
Yeah, yeah. Mm.
Raya nimepatana naye ananiambia like, ai hapana, lakini kuna story nataka muongelelee.
Mm. Mm.
But nikaona tumeongelelea about bestiality sana.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Acha tupause kidogo.
Eh, uko unasema?
Nikamwambia Kuna raya do juu nilisikia inaondoa nini nguruwe.
Mm.
Yeah, hiyo ni raha inajiamini.
Mm. Eh.
Nguruwe you guy.
'Cause nguruwe unajua kula mpaka nyama.
Mm.
Na ile ni nyama.
Mm.
Hey, you guy.
Niko mzana anaweza jiondoa nini nguruwe.
Mm.
Ananiambia unajua nguruwe usiku hazinanga maneno.
Mm.
Mm.
Sasa
Mm.
Mm.
kuna go slow ati sasa hiyo mtaa ati akuuzwi nyama
Eh.
Mm.
ya nguruwe hiyo maana.
Eh.
Juu sasa hiyo raia imekuwa on the move.
Mm.
Inatoka hii shed.
You guy, alafu unajua shida ni hii raha ikiwa na super gonorrhea. You guy, unajua raha ikiwa na super gonorrhea mnaweza ipata.
Eh. Kwa nyama.
Yeah.
Eh.
'Cause inaweza ingia pale, unajua bacteria waga serious jo you guy. Inaweza ingia pale tu alafu tu ingie tu kwa system ya hiyo nini.
Eh.
Yeah, I mean, okay, mimi nasema tu but hey, zi guy, guys.
Eh. Eh.
Chumi nilisikia hiyo niko like jo, jo, hiyo
Eh. Mm.
So raha kama tu hakuna kukula.
umja amejiamini jo. Sasa hiyo mtaa
Mm.
Mm.
ati kuna alma vijana walikuwa wamegang up.
Mm.
Mm.
Wameenda kuchapa hiyo raia jo.
Mm. Yaani target nguruwe. Hii ni raha inajiamini tu.
Mm.
Eh, mm.
Juu siku hizi unacheki vile wase wanadu,
Mm.
economy ni mbaya. So kupeleka ng'ombe kwa Farmers Choice
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
lazima ikue weight fulani.
Mm.
Yeah, yeah.
Like wow, ikipitisha sijui 22 kilos you get less money.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
But ukichinja mtaani,
Mm.
uchop chop chop uzia wase, you might end up recovering do kama yenye unge make nini
Mm. Yeah. Mm. Mm. Ungeuza ikiwa live.
kwa farmers.
Mm.
Sasa ukisikia raia zikisikia ati hizo nguruwe zinaondolewa, you
Hey, guy, je.
Eh, you guys, and then ikuwe jo mnakula jo.
Mm.
And then raia tu from nowhere ikue, mnaona huyo jamaa anapigwa hapo? Si amekuwa akikula nguruwe na huyo jamaa amekuwa akinunua na jo zenyewe.
Eh.
You guy jo, unajua hapo unaenda hasara. Juu hata hakuna mtu mwenye anaweza pay.
Mm.
Na ukicheza hizo raia zinakuvunja.
Eh.
Ukicheza hizo raia zinakuvunja, zile zinakula hiyo nyama.
Mm, mm.
Juu zinataka ujue unatoa wapi nyama.
Eh.
Juu raia za Kenya zinataka uziuzie nyama yenye unajua unatoa wapi.
Yeah.
Nasikia raia moja, hey, hii nyama unatoa wapi?
Which mm.
Raia moja ikianza hivyo ni hivyo. Mm.
Alafu unajua pia unaweza kuona inaitwa tu ya bestiality unaipeleka donyo.
Eh.
Huko inakuwa ni kama ni laundry. Unajua, donyo inajulikana na nyama poa.
Eh. Mm.
So ni ka bestiality jo kamepelekwa huko.
Mm. Mm.
Basa shida waga ile bestiality ihappen alafu nini yenyewe izaliwe ikikaa fani.
Mm.
Kama nakumbuka kuna ile time mbuzi ilizaliwa ikiwa na sura inakaa fani fani.
Mm. Eh.
Ilikuwa like deformed.
Mm.
Raya zikaanza kusema ni half human half.
Mm.
Yeah, you guy, alafu we ndio kwe the neighborhood bestiality man.
Mm. Eh.
Ugeuza kwa hata uliretire. Ulikuwa ka bestiality dude. Yeah.
Eh,
Yeah, 2007.
Ushafungua kanisa.
Yeah.
Unajua most of hizo raia ziko kwa ngori kama hizo.
eh. Eh.
Si ndio, try kumagine ulikuwa the bestiality dude in the year 2007.
Mm. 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 Mm.
Alafu ukadiscover around post election ukatandikwa.
Mm.
Alafu imekaa hii miaka yote ka animal kameza inakaa fani, alafu tuseme uko na a feature, maybe masikio zako waga zimesimama.
Eh. Eh.
Ka animal kamezaliwa na jo coincidence, you guys atandikwa.
Coincidence way fuck around.
Yeah.
Eh.
Yeah,
Unajaribu kusema niliwacha, ulizeni mbuzi kama nime
uzatandikwa sana je. Yeah.
You guys, hizo raya zinakuwaga hivyo. Nakumbuka kuna raya moja ilibambwa sometimes back.
Mm. Mm.
Sasa magistrate anaiuliza, na unaweza aje shika ng'ombe vile ng'ombe iko na nguvu?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo raya jo iliamua kuambia magistrate, ng'ombe kitu ya kwanza unakaa kwanza macho na mkia, sababu ng'ombe ikichua unataka kuikula inaanza kurusha mkia kama buffalo inakukonga macho, unaanguka.
Mm. Mm. Ati kama buffalo.
Mm. Eh. Sasa kitu kama ng'ombe una make sure umeshika mkia vizuri ama unafunga mkia kwa shingo.
Mkia kwa shingo.
Eh? You guy.
Wewe mwenyewe unajifunga.
Eh.
Eh! Yuko serious aje na hiyo?
You guys, unajua raia ilipatikanaga jo.
Yeah.
Short iko chini na imesimama kwa stool. Lakini mwenyewe ng'ombe alikuwa mfiti juu alimpeleka karao.
Mm.
Unajua ni wale sana wanaweza kupeleka karao you guy.
Wengine nakumalizia hapo.
Wale sana.
Yeah.
Nakumalizia hapo je.
Juu alikuwa anakamua.
Mm.
Ile ilikuwa imeandikwa job ya kukamua na
Mm.
Mm.
shamba boy nini.
Mm.
Kumbe ilikuwa inaondoa hizi ng'ombe
Mm. Mm.
Mm.
za hii raya.
Mm.
So ilipatikanaga, so ndio ilikuwa inapatia nayo kisanga.
Oh. Mm.
Inasema mkia kwanza, ukifunga mkia kwa shingo, sababu ng'ombe inakuanga na hasira. Ng'ombe kwanza ikichua huko na hiyo nia.
Sababu ati ng'ombe kijoko na hizo.
Na hii raya imekuja hapa ijanipatia majani.
Azi imechukua stool instead of kukalia inasimama, inataka kupanda juu.
Imesimama.
Ng'ombe inashindwa juu hizi ni gani je?
Raya moja juu kila saa ng'ombe inaangusha maziwa. Mwenye ng'ombe ashindwa mbona ng'ombe inaangusha maziwa.
Niko na hasira.
Hiyo raya jo msabre, bora kila siku kamua ng'ombe inapiga maziwa teke. Kumbe raya jo ng'ombe ina fight for his life jo.
Lakini kitu ndio maana ile imejifunga jo shingo.
Jo.
Like hiyo.
Raya jo imejifunga mkia ya ng'ombe kwa shingo jo. Ilipatikana imejifunga mkia ya ng'ombe jo. Iko tunaweza ongea watu wangu msiniue. Nitaoa next year tafadhali.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.